Wanachungwa pale pale, kuna kijana nyumbani kwa mama ambaye ndo atakuwa anawaangalia.
Mnapeleka wapi sasa, maeneo gani?
Mapinga, mamangu anaishi Mapinga.
Ya,
Pale nyumbani tuna shamba kubwa ambayo mama yangu pia ni mfugaji, ingawa pale alikuwa hana ng'ombe, lakini ana mbuzi, kondoo, mabata, anafuga vitu vingi, kuku nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeshaandaliwa, sababu tuna eneo kubwa liko kwenye fence waliwekwa wakati zizi linatengenezwa. Ng'ombe ni 150, waliokuja pale hawakuwa wote, wengine tayari walikuwa wameenda kwa mama.
Aha, waliokuja pale ni kama ushahidi tu kwamba zawadi ilikuwa ni hii.
Na nini, vitu vingi havikuletwa pale. Nadhani walimsikia engineer aliongea. Alisema vingine vilienda kwa digital, maana yake digital si mnajua. Nadhani walimsikia watu pale engineer. Kwa vitu vingine havikuja pale.
Sawa, changamoto.
Mimi naozesha mtoto wangu pekee na namuozesha kitradition, kikwetu. Mimi ni Mkuria, natokea Serengeti, umeona? Sisi tunaolewa kwa ng'ombe. Kabila yangu mimi naitwa Wanata. Wanata tuna kwetu sheria yetu, msichana akiolewa ng'ombe unaenda kuswaga zizini. Ng'ombe anakuja vile anatembea. Naozesha mtoto wangu wa kwanza, binti yangu mrembo, naozesha mwanangu superstar Hamisa Mobetto. Lazima wajue kutofautisha. Siwezi kumuozesha kwa pesa, naozesha na ng'ombe. Sasa wewe usisikize mambo ya kwenye mtandao. Mahali nimepokea, ila siwezi kutaja ni pesa ngapi, ila hela imechukua mkwanja mkubwa. Mimi naozesha mwanangu, narudia, naozesha mwanangu wa pekee, naozesha superstar.
Hongera sana. Waalikwa unawaambia nini kuelekea hiyo reception?
Jamani, karibuni sana. Mpendeze jamani, mpendeze. Sasa mtakuwa live, watakuwa live. Kwa hiyo jamani, mpendeze, mpendeze, furahi kwa pamoja, karibuni. Unajua shughuli ndo zinakutanisha watu mbalimbali, familia yangu hii. Na mimi pia napenda mwisho, mmekuwa msaada mkubwa pia, nashukuru pia sana. Shughuli nadhani saa 12 pale Zedom Masaki.
Asante sana mama. Na mgeni mkubwa ambaye tumtarajie labda atakuwa nani?
Wakubwa wako wengi, nadhani hiyo iko kwenye mtu ambaye anaandaa Martin Kadinda, ndio iko kwenye hiyo nani. Kwa upande wangu mimi bado sijajua, nadhani vitu vingine vitakuwa surprise, vitakuwa live, watu wataona.